Kutoka Turkana wamelalamika pakubwa kuhusiana na visa vya utovu wa usalama na mashambulizi ambayo yameshuhudiwa mara kwa mara katika kaunti hiyo, sawa na wizi wa mifugo hasa katika eneo la Arror, wakisema kuwa serikali imefeli pakubwa kutoa usalama kwa wakazi wa kaunti hiyo. Wakizungumza katika majengo ya bunge, sasa wameitaka idara ya usalama kuchukua hatua za dharura, la sivyo watalazimika kutafuta mbinu za kujilinda, kwani hawataendelea jinsi walivyo. Huku pia wakilaumu pakubwa baadhi ya maafisa wa usalama kuwadhulumu wananchi katika kaunti hizo na hasa maafisa wa akiba ambao wamekuwa wakinyanyaswa na hata kukamatwa wakati wa kutoa silaha haramu.
What I want to say, there's a problem with the multi-agency in Arror sub-county. The poor coordination between the multi-agencies and specifically between KDF and these other agencies is causing more harm to the people of Arror sub-county. When a Turkana raids a Pokot, the animals are identified to have gone to a certain kraal. Then the multi-agency is informed. They come to these particular kraals and they take away any livestock, even for those, for the livestock for innocent people. But unfortunately, I have three cases where the KDF took away the livestock from innocent people from these kraals. But unfortunately, what is taking place when Pokots raid Turkana and we identify where the stolen livestock have gone, to which kraal, the KDF has never recovered even one. They only make promises that when this matter settles down, they are going to recover this livestock from those kraals.
We appeal to the government. We appeal to the government to be fair, to be impartial when they are delivering services to the communities. Because the moment we see the multi-agency working with our opponents, then it shows that there's something which is fishy and which is against our community.
Kwani sisi ni Wakenya ambaye ni duni ama nini? Mbona mambo ambayo yanatusumbua ama yanatuumiza hayashughulikiwi? Jukwaa la usalama ni mjadala tu, wacha tu tuseme hivyo. Ni kuongea siku nzima, maafisa wote katika kaunti wanakusanywa mahali moja, tunaongea, tunaongea, tunaongea yale ambayo tuliongea kwa jukwaa la usalama Lodwar, matokeo ndio haya, maafa haya, na it's worse. Kwa hivyo mbona basi yale ambayo tuliongea hayajatekelezwa?
Utaona wale officers ambao wamepelekwa huko wanachangia tena, yani wanachangia tena maneno ya mipaka, maneno ya ku incite watu. So ndio tunasema kwamba kweli serikali inatakana kuwe na usawa kwa jamii zote, na jamii zote zina maana kwa hii nchi.